Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nimekuja kusimama hapa juu ya kushuhudia makuu na maajabu yenye Mungu amemtendea mkubwa wangu.
Naje guhagarara ngaha ku kibanza cha mukuru wanje.
Kwa kweli mkubwa wangu alikuwa na vivimbe kutoka mapua vinatoka paka nje.
Ni ukuvuga ngo mukuru wanje yarafise ibivyimba biri mu mazuru bisohoka hanze.
Kwa kweli juu ya kuwa nasikia maombi ya baba yetu Sumbe,
Kubwo kumva amasengesho ya papa wacu Sumbe,
tumeenda katika hospitali,
twagiye mu bitaro,
banatuambia iko na kansa mapua.
batubwiye ngo afise kansere mu mazuru.
Badoktere wanatuambia si tunashindwa gisi ya kubikata juu biko kama vipulizo.
Ni ukuvuga ngo abadokiteri bavuga ngo byananiranye kuvamwo kuko bigaragara nk'ivyavyimbye cyane.
Sasa si tukakata kitumaini,
By'ukuri dutakaza ivyizigiro,
lakini yeye hakukata kitumaini.
ariko we ubwiwe ntiyatakaza ivyizigiro.
Akasema huu Mungu mwenye kwa baba yetu Sumbe,
Aravuga ati Imana iri kwa Sumbe,
kwa kweli mimi ataniponya.
ndazi ko Imana igiye kunkiza.
Akaikalia kila siku iko nasikia mahubiri.
Misi yose yaguma yumviriza ubutumwa bwiza.
Siku moja ananipigia simu, ananiambia Miriamu, vile vivimbe vimejikata.
Igihe kimwe arantelefona, arambwira ati Miriam, bya bivimba byose byacikaguritse.
Kwa kweli tukashukuru Mungu sana.
By'ukuri turashima Imana cyane.
Yaani sijui kama utaweza kumuona hivi vivimbe.
Sinzi ko ushobora kumubona,
Yuko wapi?
Yuko Ulaya, yuko Ulaya kafika na safiri.
ari mu gihugu kihe?
Yuko Ulaya?
Ndiyo, Amerika.
Yuko Amerika?
Vivimbe ndiyo baba.
Yes,
Ndio yalikuwa hivi.
Ndo gisi
byari uko
Hebu onyesha hapo huyu mwe TV hata.
alikuwa hivyo. Sijui kama wataona kule.
Wataona kule.
baraza kubona.
Yaani alikuwa na vivimbe vinatoka paka nje, pua zote
Wataona.
Alikuwa na yarafise ibibyimba bisohoka mu mazuru, niko biri ngako mu kwifoto.
mbili. Kwa kweli Mungu akamsaidia kwa kweli.
Ariko Imana yaramufashije.
Mungu wa baba yetu
Imana ya data wacu ni Imana nzima.
ni Mungu mzima. Mimi nashukuru Mungu sana.
Shima Imana cyane rero,
Kwa maana Mungu amemsaidia.
kuko Imana yamufashije
Ile wakati tu amepona
Kitu cha ajabu sana hichi.
kirya gihe,
na Mungu akamfungulia njia kwenda Amerika.
Yeah?
kandi Imana ikimugururira n'inzira yo kugenda muri Amerika,
Unaiona?
Na mpaka hivi iko Amerika.
kandi gushika n'ubu ari muri Amerika.
Amen, amen.
Amen.
Na kweli ni manyama yametoka kwenye pua kabisa, unayaona yako chini karibu na mdomo.
Ni by'ukuri uravye inyama zari zisohotse ziri ngaha mbavu y'umunwa,
Na anasema ilikuwa ni cancer madaktari.
cyari kanseri.
Ndio, walikuwa wamesema ni kansa.
Oh, lakini alipotufuatilia kwa njia ya YouTube na maombi
Ndiyo, na ndio vikakatika katika vyote vikakatika na
vikakatika katika vikaisha.
Amen.
mapua yote viko salama.
Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Mukoma amashyi menshi ku bwa Yesu.
Yuko jimbo gani?
Ari mu gihugu cyitwa ngo iki?
Hiyo sijamuuliza tu, lakini ameondoka hizi siku na amesikitika kuona gisi umekuja na yeye ndo anapata safari.
Ndio anaenda Amerika.
Ndiyo, anakwenda tu masiku.
Ndiyo,
Anaenda na kurudi au anaenda kuishi kule?
ameenda kuishi.
Amekwenda kuishi kule.
Mwambie mimi nitakuwa Amerika mwezi wa 8.
Avuga azoba ari muri Amerika mu kwezi
Ndiyo baba.
Sawa?
Ndiyo baba.
k'umunani,
Tamwambia atakutafuta juu na yeye ana akili na wewe.
Na apige picha zingine akutumie, alafu ama atume kwa Vuka Yordani ili tuone
Ndiyo.
ngo asubire kandi ngo yifotore
tofauti ambayo Mungu ameifanya.
Ndiyo baba.
Okay?
Ndiyo nashukuru.
Imana,
Mungu akubariki sana.
Na mimi
agaragarize Imana ukuntu
Amen.
niombee wakati.
Mpe Yesu makofi kabisa.
ameze. Amashyi menshi ku bwa Yesu.
Ni jambo la ajabu sana.
Ni ikintu gikomeye cyane.